Halmashauri zote zinaelekezwa kuendelea na utengaji, uboreshaji na upangaji wa ujenzi wa miundombinu ya maeneo ya kufanyia biashara wafanyabiashara wadogo wa machinga, pamoja na kuwaunganisha na taasisi za kifedha ili kuwaongezea fursa za kiuchumi, na serikali itanufaika na ushuru pamoja na kodi mbalimbali kupitia shughuli zao. Kwa sasa halmashauri 11 yakiwemo majiji 6, manispaa 4 na halmashauri za miji 1 zimeanza ujenzi wa miundombinu rafiki kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo machinga yatakayowawezesha kurasimisha biashara zao ili watambulike na kuunganishwa na taasisi za kifedha. Mheshimiwa Naibu Spika, wanafunzi wanaotarajiwa kuandikishwa kidato cha kwanza Januari 2023 kwa ufaulu wa asilimia 82 ni sawa na 1,257,996 kati ya wanafunzi 1,534,141 waliopo darasa la saba mwaka huu wa 22. Ongezeko hilo linatokana na wanafunzi wa kundi la kwanza la mpango wa elimu bila malipo wanaotarajiwa kuhitimu darasa la saba mwaka huu. Kutokana na ongezeko hilo, mahitaji ya vyumba vya madarasa wanafunzi wa sekondari yanatakiwa 15,186, vyumba vya madarasa vitakavyokuwepo baada ya wanafunzi wa kidato cha 4 kuhitimu ni 7,200 na kusababisha upungufu wa vyumba 7,986. Hivyo serikali itajenga madarasa haya kupitia ruzuku za serikali kuu, mapato ya ndani ya halmashauri na fedha washirika wa maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie fursa hii kuzielekeza halmashauri za serikali za mitaa kutenga na kupeleka asilimia 20 ya mapato yatokanayo na tozo za mazao ya kilimo, yani crop cess, kwa ajili ya shughuli za kilimo ikiwemo kuendeleza uzalishaji wa mazao ya kimkakati. Halmashauri zitenge asilimia 15 ya mapato yatokanayo na mazao ya mifugo kwa ajili ya shughuli za kuendeleza ufugaji kwa mujibu wa waraka wa Rais namba 1 wa mwaka 2002 kuhusu hatua za kuchukua kuzuia kuenea kwa magonjwa ya mifugo nchini. Vile vile halmashauri zitenge asilimia 5 ya mapato yatokanayo na mazao ya uvuvi kwa mujibu wa sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2009.